Lillahi alwahidul qahhar al-azizul ghaffar mukawwirul layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Amma ba'd, fa ya ayuha nas. Ndugu mtangazaji, leo niko na Maalim Dimoso hapo.
Naam. Naam.
Nataka tuizungumzie jamii kidogo.
Sawa sawa.
Allah anasema wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni nyinyi mbea mbili, kikeni na kiumeni. Sasa leo nataka mimi na Maalim Dimoso tushambulie mbea moja. Mmoja wetu atetee kidogo wanawake zile sifa zao mzuri, na mwingine azungumze zile sifa zao ambazo si nzuri. Kama utatupa sifa tano tano, tatu tatu, au ikitoka moja inahama huku. Lengo itakiwa uanze mwenyewe hili, lakini ili isiwe lawama, kaonekana pengine Mwalimu Dimoso kawakanyaga wanawake, mbio yule shekhe hana hata mazuri anaongea wanawake, ajue amepangiwa. Ajue amepangiwa. Lakini lengo langu ili tutengeneze.
Sawa sawa.
Umeona, lengo langu iwe tutengeneze, na baadaye pengine tukabadilisha upepo, haya ne aje upande huu na mimi nihamie ule upande ule, tuangalie.
Shukran.
Tuangalie katika mazingira hayo, alafu pengine kipindi chingine tutakuja kwa kina baba. Tuanze na wanawake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni watazamaji kupitia online zetu mbalimbali. Leo ndani ya jalsa yetu tutazungumzia kwa upande wa sifa mbalimbali za wanawake, lakini tukianza kwa upande wa kushotoni hapa ninaye Sheikh Othmani Michael, yeye atazungumza kwa upande wa sifa chafu za wanawake, na kwa upande wa kuliani kwangu Maalim Dimoso yeye atazungumza kwa upande wa sifa nzuri lakini kwa wanawake hao hao. Karibu na tuendelee kuwa nasi hapa kupitia online zetu kwa siku ya leo na siku zinazofuatia. Niseme karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah anatuhabarisha kwamba miongoni mwa dalili zenye kumtambulisha kwamba tufahamu yupo yeye ni kule kutokana na nafsi zetu sisi wanaume akatuumbia wanawake, kiumbe ambaye ameumbwa katika mazingira ya pepo ili awe sababu ya kumtuliza mwanamme. Kwa hivyo tunaangalia shilingi kwa pande zote mbili, upande wa chanya na upande wa hasi.
Hasi.
Mimi napenda nisimame niongee upande wa chanya alafu mwalimu yeye ataanza na upande wa hasi, lakini utamu wa maneno inatakiwa ianze hasi alafu inakuja chanya.
Hasi. Chanya.
Naam.
Basi turudi kwako Sheikh Othman Michael kwa mwongozo wa Mwalimu Dimoso.
Maalim Dimoso nimtupie swali, akimaanisha hasi, akimaanisha upande mzuri, upande mbaya.
Tunaposema hasi, yanayoonekana madhaifu ya wanawake kwenye maisha ya ndoa.
Sawa.
Naam.
Nashukuru, japo nilikuwa nataka mwandishi atuchagulie ili mtu asilaumiwe, lakini nashukuru sijachagua mwenyewe. Sasa kwa sababu narekebisha, sitawaonea huruma wanawake, na nitapenda nikitaja kama ni sifa moja, basi shekhe naye ataipinga kwa kuitetea sifa nzuri. Kitaja ya pili, mpira utaenda hivyo, lakini mwendesha kipindi ndo atakayekuwa jaji wetu kwamba taenda moja moja, mbili mbili, anasema mpaka kieleweke.
Sawa sawa.
Alafu tuone sifa nzuri na sifa mbaya wana zipi. Sifa ya mwanzo kabisa ambayo Wanawake wanayo, na sisemi kuwapania, nasema wajirekebishe, kwa sababu wanawake ndio wametuzaa sisi, na hizi sifa nitakazozitaja ndo sifa zitakazowapeleka wanawake motoni. Nianze tu kwa hadithi afu niende moja kwa moja bila kuongezea maneno mengi ili kitu kiwe kifupi chenye kueleweka.
Eleweka.
Ni Mtume Simie sallallahu alaihi wasallam asema, ya ma'ashara nisaa tasaddaqna wastaghfirna, enyi mkusanyiko wa wanawake, akiwemo aloolewa, akiwemo ambaye hajaolewa, mama yangu, mama yako na wanawake wote duniani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alisema tumieni muda mwingi kumtaka msamaha Allah na mtoe sadaka. Haya maneno hawajaambiwa wanaume, ni kuonekana wana mapungufu. Wama raaitu min ashabi nar akthara minkun, kwa sababu nilipoenda Isra nimeoneshwa ishara kubwa kubwa za Mungu, nimeoneshwa pepo, nimeoneshwa moto. Sikuwaona watu wengi waliojaa motoni min kunna, kama nyinyi wanawake. Waqalat jazlatun, mwenye akili mmoja alisema, sababu yetu nini? Mtume akataja baadhi ya mambo, asema la tuaddina alfaridha. Kwanza akasema tukthirna la'ana wa tukthirna alashira. Mambo manne hayo, tukthirna la'ana wa tukthirna alashira. Sababu kubwa nyie wanawake, yale matendo ya laana mnafanya kwa wingi bila break. Tukthirna la'ana wa tukthirna alashira, mnafanya kwa wingi matendo ya laana sana, lakini pia hamshukuru zile juhudi za waume zenu. Haya yanakithirisha sana kwa wengi wa motoni. Na chanzo hadisi iliendelea kwa sababu ya upungufu wa dini yenu na upungufu wa akili zenu. Hapa ni kuonesha wanawake itakiwa waongozwe. Miongoni mwa mapungufu katika matendo ya laana, naanza sifa ya kwanza, kama itapunguliwa kwanza haya ndo niendelee ya pili, ataniambia mtangazaji. Sifa ya mwanzo kukithirisha laana, kuna sifa inaitwa atharthara. Wanawake wana sifa ya utharthar. Ukisema atharthara, yani alhasir mutatharthirun kathirul kalam. Hii ni sifa mbaya ya kwanza ya wanawake, yani kathirul kalam ni mwanamke mwenye maneno mengi sana, lakini maneno machafu. Tunamuita chiriku. Hasa akikasirika kidogo, hataki kuangalia huyu ni mama mkwe, huyu ni mume wangu, ndo chanzo cha kwenda peponi. Hayo kwake wala hayamshughulishi. Akishaanza ameshaanza. Mmoja alikuwa tharthar, alimshikia kiuno mume wake akamwambia, wewe naweza kukutukana masaa 3.5 bila kutia zuri hata moja, wallahi mpaka maji ya Maka asikutwahirishe. Na akianza unakuwa we kama piritoni, mdogo kama piritoni. Mwanamke mdomo mdomo haifai. Ushahidi wa kwenda motoni, suila Rasulullahi an fulana jaratuna, aliulizwa Mtume kuhusiana na mwanamke fulani jirani yetu, naharan fi siyaman walailan fil qiyama, mchana kutwa na majuba, usiku kucha kisimamo. Lakinaha tuudhi jara, tuudhi zaujatiha, tuudhi hakadha wa hakadha. Lakini mchana kutwa mdomo mdomo, kucha kutwa kumuudhi mumewe, kucha kutwa kumuudhi jirani zake. Kwa hiyo sifa chafu ya mwanzo, ulimi umetawaliwa sana na wanawake. Kwa hiyo sifa yangu ya kwanza, mwanamke miongoni mwa madhaifu yao na mabaya yao, wanasema sana kuliko wanaume.
Nikushukuru sana Sheikh Othman Michael. Labda wakati tunaitafakari namba 2, turudi kwako Maalim Dimoso katika hilo.
Ulikuwa unaipinga vipi? Na kwa mukhtasari tutajadili, kisha tutaweza kusafiri kwa pamoja katika nukta ya pili. Naam.
Nashukuru, namsikia mwalimu, lakini turudi katika swala zima la maumbile. Wanaoshughulika na sayansi ya maumbile ya wanawake wanasema mwanamke kwa kutwa anazungumza maradufu ya mwanamme, ndilo umbile lao kuzungumza. Yaani kwa kutwa mwanamke anazungumza maneno si chini ya 250,000 kutwa moja.
Kuto moja.
Watu wanaodili na sayansi ya mawasiliano wamemfanyia tathmini mwanamke kwa kutwa anazungumza maneno 250,000, wakati sisi wanaume tunazungumza maneno 125,000. Kwa hiyo la kuzungumza sana ni sehemu ya maumbile yao. Ndio maana mwanamke anataka asikilizwe, aseme, atoe ripoti, atengewe muda, hata kama akisema pumba asikilizwe. Ndio maumbile yao. Kwa hiyo mwalimu lijue hilo. Sasa kuna mambo yanaleta sintofahamu. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwenye ndoa, wameenda kwenye ndoa lakini wanasema tabia zao walizonazo hivi sasa kwenye ndoa sivyo walivyokuja. Walikuja wakiwa wema, wakiwa wakarimu, wakiwa na adabu, lakini mazingira ya maisha walipoangukia mikononi mwa hao waume hao, wakajikuta mazingira yamewabadilisha. Naam, yanawabadilisha vipi? Ni maisha ya kitemi ambayo wanaishi kwenye majumba, maisha ya utemi. Mwanamume ajali, yuko very harsh, anampiga mwili wake kama tufe la mazoezi. Huyu mke kila akipaza sauti unanionea, akisema aende kushtaki ndio amechochea moto, kwa nini umetoa siri za ndani? Yaani anakanyagwa alafu anatakiwa asishtaki. Sasa haya ni sawa na unapolijaza tufe, kuna siku lazima itafanya nini?
Litapasuka.
Litapasuka. Kwa hiyo inawezekana kwanza na maumbile ya kuzungumza maneno mengi, lakini mbili, inawezekana mazingira ya nyumba pia nayo si rafiki, mke apate urafiki. Sasa analalamika mpaka moyo unamuuma, inafika mara hata bubu naye huwa anasema japo kwa ishara ndio anasema. Kwa hiyo hivyo huyu anatakiwa aangaliwe mazingira gani, lakini kusema sana mpaka akakosa adabu, lazima turudi upande wa pili. Je, alipoolewa alifundishwa dini? Alipata malezi ya dini ili aambiwe sema mipaka yako ya kusema hapa mwisho hapa? Yawezekana huko alikotoka mtaani amekuja na tabia za mtaani. Hasa alipokuja kwenye ndoa alitakiwa mwanzoni samaki mkunje angali mbichi, hakukunjwa huyu.
Mbichi.
Kwa hiyo hata akikasirika anakuwa na zile tabia za kimtaani. Nani haswa kulaumiwa hapa? Labda
Labda alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati mwingine tunakutana hapa katika jalsa yetu adhim kabisa, tukijadiliana masala mbalimbali yanayohusu dini yetu, lakini kikubwa katika kufikia malengo ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tupo ndani ya mjadala mzuri kabisa, lakini kikubwa hapa kuliani kwangu ninaye Sheikh Dimoso na kushotoni kwangu ninaye Sheikh Uthmani Michael. Tutazungumzia kwa upande wa sifa nzuri na mbaya kwa jinsia ambazo tunazo, nikiwa na maanisha Sheikh Uthmani Michael atazungumzia kwa upande wa sifa mbaya za mwanamke na Sheikh Dimoso atazungumzia kwa upande wa sifa nzuri za mwanamume. Na kama ilivyoada au kwa utaratibu wa dini yetu kwamba kuliani ni mambo mazuri, lakini kushotoni si mambo mazuri. Simaanishi kwamba shekhe yuko hivyo, hapana, la hasha, ni katika kukipamba kipindi zaidi. Na kwa kuanza basi nimpe Sheikh Uthman Michael ili aweze kutiririka na kile ambacho tumempa jukumu hilo. Karibu.
La haula wala quwwata. Ningejua ningekaa kulia.
Naam, kulia.
Ningejua ningekaa kulia ili niwasifie mama zangu, dada zangu, ili wanipende.
Kulia. Naam.
Lakini kwa sababu jukumu la dawa, ukisikia maana ya dawa ni dawa, na hakuna dawa tamu. Sasa mimi kwa sababu anasema chizi kapewa rungu anaua mpaka nzi, basi inshallah lengo ni kutengeneza.
Taban.
Nianze na sifa ngapi ndugu mtangazaji?
Sifa tatu.
Haya.
Anza na sifa tatu.
Haya, kina mama.
Ukimaliza sifa tatu tutahamia kwa Mwalimu Dimoso na ataridhika na sifa tatu.
Inshallah khair.
Inshallah.
Nitaomba kunukuu baadhi ya ayati Na baadhi ya hadithi na kufanya istinbat na kuwanukuu na wachuoni yale ambayo wametutahadharisha kuhusiana na wanawake. Mwanamke ni kitu muhimu sana katika society, katika mujtama tunaoenda nayo, na Uislamu daiman unampa sharafa, unamtukuza, unampa freedom mwanamke. Lakini wanawake wengi, Mtume alisema aliwaona wengi motoni, lakini kilichowapelekea ni baadhi ya auswaf, baadhi ya sifa ambazo si nzuri. Sifa ya mwanzo ya mwanamke ni sifa inaitwa atharthara. Mutatharthirun ni mwanamke ambaye hana subira katika kinywa chake, ulimi wake daiman wa abadan haishi mpaka amudhi mwenziwe, amudhi jirani, amkebehi mume wake, anamzungumza mume wake, hampi udhur. Na wanaume wengi huchelewa sana nyumbani kwa sababu mke wake anaongea sana. Miongoni mwa neema ni kumpata mwanamke ambaye wewe ukikohoa ananyamaza. Kwa hiyo sifa ya mwanzo ni sifa mbaya kabisa ya ulimi, ni sifa ya ulimi, wanawake wanaitumia vibaya sana. Na mshairi wa Kiarabu anasema chunga ulimi wako kwa sababu ni nyoka mbaya utakuja kukudunga mwenyewe. Sifa ya pili mbaya ya wanawake ni sifa inaitwa ashaddaqa. Ashaddaq anataka kufanana na atharthar, lakini yeye tatatawalu ala alkalam, ni mwanamke ambaye anadandia juu ya maneno ya umbea. Akiwakuta watu wamekaa pahala wanazungumza fulani, naye anawakompea, anawatuliza, mimi najua zaidi, haikuwa hivyo, alifumaniwa yule, alimbaka mbuzi, alimbaka bata, mpaka wanasema basi nenda katufanyie investigation, kesho utuletee ilianzaje kisha ilimalizika vipi. Na hapa hapa ulama akasema huyu ameitwa shaddaqa kwa sababu akiongea ile shari ya mdomo wake, kwanza anaubebedua ule mdomo wake, hata kama atakusonya akatizama huku, lakini sonyo litatokea huku. Na wanasema shaddaqa kuzungumza kwake kumetiwa aibu sana, kwa sababu akikosa ya kuzungumza anazungumza mpaka mabaya na aibu za nyumbani kwake. Huyu ni mwanamke mbaya sana. Ataweza akawa amekaa na mabinti pengine hawajaolewa na fikra ya kusoma, anaanza tena, jana bwana mambo yalikuwa mengine. Wapi? Nyumbani kwangu. Na nani? Na mume wangu tena nani na nani. Simuone alivyokuwa babu na vikoti vyake, ana vituko yule, akinishika hivi. Sasa wewe unataka kuwaonesha kwamba mumeo ni hodari, wamfuate? Wenye tabia ya shaddaqa waiache. Sifa ya tatu ni sifa inaitwa mutafahik. Kwa hiyo hapo atharthar, ashaddaq, almutafahik. Almutafahik pia ni tabia chafu, sababu tabia chafu za mwanadamu nyingi zipo katika ulimi. Wanasema ni mwanamke ambaye amejaa na anakupa maneno mabaya, kisha baadaye anajisifu, nimemrusha fulani, nimempasha roho fulani, na yeye akajiona hodari, kumbe kajipasha mwenyewe na kajirusha roho mwenyewe. So siku ya Kiyama atakuwa mbali na Mtume. Na hii ni hadithi ya Sayyidina Jabir bin Abdullah, Mtume anasema wa inna abghadhakum ilayya wa ab'adukum anni manzilatan yawm alqiyama athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikuna, watakao kuwa mbali na mimi siwapendi mimi ni mwanamke anaitwa tharthar, ni mwanamke anaitwa shaddaq, ni mwanamke anaitwa mutafahik.
Nikushukuru sana Sheikh Othman Michael kwa kuweza kuwasilisha namna hiyo, lakini kikubwa tumeona sifa tatu kwa mukhtasari ambazo ni mbaya kwa upande wa wanawake. Baada ya maelezo mafupi kutoka kwa Sheikh Othmani Michael, turudi moja kwa moja sasa kwa Sheikh Maalim Dimoso aweze kutudadafulia naye kwa upande wa sifa hizo nzuri kwa upande wa wanawake. Karibu.
Naam, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah.
Idha nadharta ilaiha sarratik wa idha amartaha ata'atik wa in ghabta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha. Ni maneno ya Bwana Mtume sallam akitangazia ulimwengu kwamba dunia yote namna ilivyo ni starehe. Hajastarehe mmoja wenu, sisi wanaume hatujaionja ladha ya starehe isipokuwa pale tutakapobahatika kukutana na wanawake. Amezitaja hapa sifa tatu. Mwalimu kaondoka na tatu na mimi naondoka na tatu. Zinatajwa sifa tatu. Mwanamke anayetosha kwa sifa tatu, yani huyu amekuwa ni starehe katika majumba. Wanawake ndio, yani furaha ya nyumba yuko mikononi mwao, lakini pia karaha ya nyumba ipo mikononi mwao. Kwa nini mwanamke anatangazwa starehe? Yeye ndio sababu ya kumfanya mume apate utulivu ndani. Namna ya kwanza, mwanamke anapoweza kujipamba, sifa nzuri ya wanawake ni mapambo. Mwanamke kujipamba apambuliwe. Mwanamke atakiwa ajipambe ili apambuliwe. Wanaume sisi, Adamu hakuweza kuachwa akae peke yake peponi, bali aliletewa mwanamke, ni mshirika mwenza katika safari ya mahaba. Kwa hivyo mwanamke, sifa moja nzuri ni kujipamba. Mwanamke jipambe, hebu utengeneze mwili wako uwe TV, tazamika machoni mwa mume. Changamoto zipo nyingi, wanaume wanakutana wanawake wanaokwenda uchi sana. Sasa hawa wanaume wanaporudi nyumbani, hebu zile hisia zao zimalizike kwa kutazama. Mwanamke tazamika, unaposhinda nyumbani, jua namna ya matumizi, vipodozi. Ila hawezi akajipamba mke kama hajawezeshwa. Kwa jukumu letu wanaume kuwawezesha ili wabaki katika sifa yao ya kujipamba, apate nguo tofauti tofauti, kuna nguo za mchana, kuna nguo za kudekia, kuna nguo za kukaa na mume, anapiga vitopo vidogodogo vile. Network search, lazima akusearch wewe. Tunataka watu search tuwawezeshe. Kwa hiyo moja ya sifa kwamba sifa nzuri wanawake ni kujipamba. Sisi wanaume tunaburudika, yani kuangalia umbile la mke mnapovaa nguo za kubana, tupo ndani sitting room nyumbani, hebu vaeni viguo vya uchokozi uchokozi ili mtuteke tu, tunaangalia jicho lipate raha, lisafiri. Hadi raha. Lakini jambo la pili, haraka haraka, mwanamke, sifa nzuri inayompamba mwanamke ili anoge. Wanawake ni wazuri sana pale watakapokuwa watiifu. Utiifu ni moja ya sifa nzuri yenye kumpamba mwanamke. Mwanamke mtiifu ananoga kwa mume. Sisi wanaume tulivyo, yani ukiangukia kwa mke mtiifu unajiona kabisa huyu mke amekuja jumla jumla, kila unachomwamrisha anatekeleza. Ili mwanamke awe mtamu, na wanawake ni watamu sana, ni watiifu, wanavumilia mengi kwenye majumba, wanavumilia karaha zetu, tunawaona. Kwa hiyo sifa ya utiifu, mwanamke atakapoamrishwa jambo la kheri analifanya. Mume kimaumbile hapendi kumwamrisha mke jambo moja kila siku, anafanya nini? Anarudia rudia. Huku ni kumuua mume. Ewe mwanamke, ewe dada yangu, hebu jiboreshe, uzuri wako ni kuwa mtiifu. Mume asirudie kukukanya jambo moja kila siku anarudia, utamuulia hisia. Mwanamke mtamu ni yule mwenye sifa ya utiifu. Lakini sifa nzuri ya tatu, wanawake hawa wanatulea sana, wanatubeba sana wanawake. Sifa yao ya tatu ni stara. Mwanamke ananoga anapochunga stara, yani anajistiri. Kimaumbile hakuna mwanamume anayeoa kwa ajili ya wanaume wengine, anajiolea kwa sababu ya yeye. Qur'ani imesema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, wanawake haiwafalii kuonesha mapambo yao, kuanika mapambo, isipokuwa mapambo yao, urembo wao ni kwa ajili ya waume. Kwa hiyo tamu ya sifa ya mwanamke ni kujistiri, stara. Haijalishi mume hayupo, anachunga stara, ni kwa sababu ni amri ya Allah, sio kwa sababu ya kumridhisha mume. Aliyepanga mpango huo ni Mwenyezi Mungu, mume ni msimamizi tu. Hebu mke anayeweza kujistiri analinda hisia za mume, mume anaona kwamba mwili huu hamna anayeona isipokuwa ni mimi peke yangu. Kwa hivyo wanawake, miongoni mwa sifa nzuri ni hizo tatu, mwalimu. Naam.
Labda kabla hatujarudi kwa mwalimu, nibaki kwako, anazipataje hizo sifa mwanamke huyu mzuri, au anazipata wapi?
Naam, hizi sifa anatakiwa aandaliwe.
Anatakiwa aandaliwe mwanamke, aandaliwe. Unaweza ukamlaumu mtu lakini hujamwezesha, anatakiwa aandaliwe. Anazipata wapi? Maana yake maandalizi ni safari ndefu, yanatakiwa yawe kabla ya ndoa, asomeshwe, na kama ikitokezea kabla ya ndoa hakupata fursa hiyo, basi anayo nafasi ya pili ndani ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo ni jukumu letu wanaume tujitambue ili tuweze kufaidi maisha ya ndoa. Tumfikishe mwanamke afikie kiwango hicho, afikie kiwango cha kujipamba, tumfikishe mke kiwango cha utii, tumfikishe mke kiwango cha kujistiri, ndio tutarajie kufurahia maisha ya dunia.
Cha kujistiri.
Vinginevyo tutajikaanga, macho yatatulia, yatahangaika barabarani. Naam.
Tukirudi kwako Sheikh Othman Michael, naam, katika tatu nyingine ili tuweze kusafiri kwa pamoja tena.
Kwa sababu Mwalimu Dimoso anazidi kunichokoza, niongeze tena ili wanawake wajirekebishe. Leo siwaonei huruma, nazidi kuleta mikandamizo. Sifa zingine tatu, kuna sifa ya mwanamke, kuna annana, kuna hanana, kuna manana. Al-annana wanasema kathiratul lanin, ni mwanamke ambaye haishi kuumwa, haishi kuugulia, haishi kujisikia. Ni mwanamke ambaye kila kinachotokea naye kinamhusu. Fulani akisema naumwa tumbo, asema hata na mimi kichwa, na hilo hilo tumbo sikulala. Mume akirudi, naomba chakula, ambia mume wangu sijiwezi kabisa. Tizama pale chini ya mvungu, wanasema huu ni uvivu. Na mwanamke anajua kwa akili yake labda yule mume ndo atampenda, lakini mwanaume huona kero, huyu kila siku anajisikia tu, kila siku anaumwa, na ni wa kuekti. Dakika tu mtoto akikosa anapaza sauti, anamfokea. Unasema muda mchache usi alikuwa anaumwa huyu. Hiyo tabia hiyo hata mimi nishawahi kuishuhudia katika makuzi yangu wakati nakuwa na mtu wangu wa karibu, niliona hiyo tabia anayo mpaka leo, mpaka leo. Yani dakika si tunasema hapa sasa hivi nauma nauma nauma, lakini ghafla sijui kama sasa hivi atakuwa ile tabia ameiacha. Katika maisha yangu nishawahi kumshuhudia mwanamke huyo, haishi kujisikia, haishi kuumwaumwa. Wanasema ni dalili ya uvivu na ni mapozi ambayo huwa wanaume hawayapendi. Al-anana. Kama unayo hiyo sifa iache, sio sifa nzuri, imepingwa na wanachuoni, na hizi sifa ni katika sifa za watu wa motoni. Hiyo anana ina nafuu. Kuna sifa ya pili inaitwa hanana. Wanasema nyumba ambayo mwanamke huyu hanana yumo, hiyo nyumba ni ya kushikiwa kichwa, ina mitihani mikubwa. Alhanana hiya tahina kulla hina. Hanana ni mwanamke aliozelewa zamani akaachwa, au alifiwa na mumewe akawa mjane. Sasa bwana wewe ukaenda kujivika lile jukumu ukamuoa. La haula wala quwwata. Hanana. Ukimshika huku kidogo kama mkeo, anakutia ushonga, wewe unanishikaje? Mume wangu zamani alikuwa hanishiki hivi, alikuwa akinishika hivi. La haula wala quwwata. Ukifanya hivi, wewe kweli darueshi wewe. Mwenzio hafanyi hivi, mwenzio alikuwa akifanya vile. Mpe kitu. Jamani, watu wengine maskini kweli, ndio umenipa nini hivi? Mume wangu zamani marehemu yule, na pengine alikuwa hapewi, alikuwa akinipa hivi. Umchukue twende Kariakoo kwa mwezi angalau mara moja, ukachukue kiblauzi au tiwe kwa mwezi mara moja. Mume wangu zamani kila wiki alikuwa akinitoa mimi out. Wanasema hata kama ana watoto anajaribu kupotea njia ya malezi. Watoto wa mume huyu wana penzi lake na watoto wa mume yule wana penzi lake. Kaannaha tuhibbu hubbu maadhiya, utafikiri lile penzi lililopita analipenda, na wakati past is dead bwana, yale maisha mengine haya mengine. Sasa mara nyingine unamkuta mwanaume anakaa pembeni, anakuwa mnyonge, kila nikifanya hivi fulani alikuwa akifanya vile, sasa itakuwaje? Anashindwa, anampa kibali cha njia, talaka. Akiachwa anaenda sehemu nyingine, anaolewa, analeta tabia zile zile, anaachwa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake kwa tabia kama hizi amepata vyuo 10, alafu anajitangaza na bahati ya ndoa. Wewe huna bahati, wewe una mkosi. Wenye bahati wanakaa ndani ya ndoa. Si Sheikh Dimoso kanichokoza bwana. Mwanamke wa mwisho watatu anaitwa Almanana. Lengo ni kutengeneza. Almanana amezungumzwa ndani ya Qur'ani huyu, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa kuzisimbulia na kuzifuatishia maudhi. Tabia hii hata wanaume wanayo. Ni mwanamke ambaye akikufanyia kitu kidogo tu ukimuudhi kibinadamu, matangazo, baba fulani wewe nilikukuta mume wangu, we mshamba wewe, hujui hata kuvaa, umekwisha kwisha kazi, leo unadharau mimi hivi. Angalia mama yako ninavyomfanyia khidma, angalia babako hajiwezi, mimi nasimama naye. Yaani mwanamke mwenye tabia hii kama tabia ya Firauni. Maanake Sayyidina Musa wakati anarudi anakuja anasema, we Musa una utume utoe wapi? Fa'alta alladhi kunta fa'alta wa anta minal kafirin.
No.
Tulikulea, tulikulisha hapa, tumekuvisha, umeua mtu, we kafiri Musa wewe. Utamkuta mtu, unaonaje kile kitambara cha Sheikh Othman? Mashallah anang'ara, nilimsaidia mimi. Hii tabia ya situmbulia, Allah sema la tubtilu sadaka. Tena kama ana kajiuwezo kakununulia kitu, una koti anakuvua hapo hapo. Toka kwenye nyumba yetu, nakwambia ondoka hivi sasa. Kwa hiyo sifa hii nyingine ni sifa ya mwisho ya mwanamke anaitwa Manana.
Labda kabla hatujahama kuja kwa Maalim Dimoso, umezungumzia sifa tatu lakini ni chafu. Lakini jamii inafahamu kwamba ni sehemu labda ya hizo sifa ni mapenzi. Labda wapi tunafeli katika hilo? Wakati unafikiria hilo, Maalim Dimoso, naomba ujiandae na wewe vile vile tuweze kusafiri kwa pamoja. Naam, Sheikh, karibu.
Yaani ni mapenzi ukimaanisha vipi?
Yaani jamii hiyo ya mwanamke kwa kufanya hayo mambo matatu lakini ni machafu. Wenyewe kama wanaona wanazidisha mapenzi kama hivyo kukusimbulia mbele za watu.
Hakusimulii kwa mazuri.
Naam.
Hakusimulii kwa mazuri, maana yake ni pale unapomkera anasimulia wema alofanya kwamba huna lolote. Wewe mwenyewe wazazi wako nawasaidia mimi. Wewe mwenyewe huyu ana kazi, mimi nilikuwa na kazi na kulisha, unakuja mwanaume suruali tu hapa. Haya hayawezi kuwa mapenzi. Na hata wewe huwezi kujifeel poa. Yaani kuna baadhi ya watu, mimi nishawahi kukutana na brother mmoja, ni family friend. Siku moja anakuja kuniambia, shekhe, unaweza ukaniazima gari? Nikamwambia we mkeo anayo gari nzuri. Ambia we si thubutu, bora nipande daladala. Sasa hapa kuna mapenzi hapa?
Hakuna.
Bora nipande daladala, nitasemwa, hujui hata kutia mafuta, mshenzi wewe. Hapa hakuna mapenzi hapa. Hizi ni tabia chafu, hazina mapenzi hata kidogo hapa.
Tabia chafu sasa.
Mapenzi yatoke wapi? Au unasema ndio watu wanaogopa kuoa mke tajiri. Ni sifa ipo, lakini wanaogopa nitasemwa, nitanyanyaswa. Na huyo bwana siku moja gari ya mkewe ikapata ajali, akasema alhamdulillah, shekhe, hiyo gari ningepata nayo ajali mimi. Alokufa Mungu amrehemu. Ningejua kilichomtoa kanga manyoya siku hiyo. Nafikiri ushanielewa.
Tumekuelewa Sheikh, shukran sana. Na Mwalimu Dimoso, katika sifa tatu tutasafiri kwa pamoja, ulikuwa unazungumza vipi na kwa upande wa wanawake?
Naam, wanawake ni kiungo sana cha kuifanya dunia ing'are.
Naam.
Wanayo mazuri mengi, tunatakiwa lazima tuyaseme. Naam, mmoja, wanawake wakipenda wanapenda jumla, wana mapenzi, yani wakipenda wanapenda, kwa maana wanatofautiana na sisi. Mapenzi yao wenzetu ni mapenzi kama zege lile ambalo cement imewekwa kwa viwango haijachakachuliwa. Yani wakipenda wanapenda kabisa kwa kung'ang'ania. Tofauti na sisi, sisi upendo wetu kama ule wa kiplastiki plastiki. Yani plastiki kuyeyuka ni jambo la nini?
La kawaida.
La kawaida. Kwa hiyo sifa ya mwanamke inayomfanya ang'are, anogi katika maisha ya ndoa ni kwamba uzuri wa wanawake wanapenda. Yani mapenzi yao yanakuwa, inawezekana mwanzoni wa ndoa mke anaweza asionje ladha ya mapenzi kwa mume, lakini ni namna yule mume atakavyomuweka siku hadi siku anaanza kumzoea. Sasa sisi wanaume tumekuwa kama vile mfano wa Big G, yani Tukiwa wake tunaona kama tunatafuna Big G. Big G inakuwa tamu mwanzoni, kadri unavyozidi kuitafuna utamu unafanyaje? Unaisha. Kwa hiyo hatuna muda sisi, ndio unakuta katika ndoa mwanamke ameshapanda yuko mlimani kiupendo, mwanamume yuko wapi? Yuko bondeni. Kwa hiyo wanawake wanafurahia wanapopata mrejesho wa mapenzi. Mapenzi is a reversible reaction, yani lazima nipe nikupe. Wanawake lau kama wanapata fursa ya kurejeshewa mapenzi, sio makwenzi, utawapenda. Wanajua kupenda. Utamkuta mwanamke anatuma message, natamani kama kuna foleni ndefu ya kusimama duniani ili nipate kugusa uso wako, mimi ni wa kwanza. Mwanamke anamwambia mume, lau kama kupenda ni kichaa, mimi niko wodini nishachizika. Lakini akamwambia lau kama kupenda ni ugonjwa, lau kama kupenda ni hatia, mimi nishashtakiwa tayari. Anaonesha anauanika moyo. Je, anayeanikiwa moyo yupo? Kwa hivyo moja ya sifa ya wanawake ni watamu, wakipenda wanapenda kweli kweli, lakini raha ya kupenda umpate wa kukupenda. Unaweza ukapenda pasipopendeka. Kwa hiyo hivi ndivyo mazingira ya wanawake. Kwa hiyo wanaume, hebu tuwasikie wanawake, nao wanahitaji namna sisi tunavyotakiwa kupendwa, na wao wanataka nini? Kupendwa. Kwa hiyo sifa mwanamke ni kupenda, akipenda anapenda jumla, ila wanaume hatukawii sisi kupoteza hisia. Kwa hiyo hilo la kwanza katika mambo matatu mazuri ya wanawake. Lakini jambo la pili la wanawake zuri ni swala zima la ile mioyo ya huruma. Wanawake wana huruma, wana huruma, na katika huruma tunaona historia inamuonesha Bibi Khadija mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moyo wa huruma kauonesha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huruma yake ameweza kusacrifice mali yake kaiweka chini ya mume. Juhudi zote, harakati za dini haziwezi zikamsahau Khadija katika historia. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikaa na wake zake baada ya mkewe kufariki, hakuisha kumtajataja mbele ya nani? Mbele ya wake zake wengine, mpaka wakashikwa wivu. Kwa nini wakitajataja kizee? Anawaambia naam, rekodi yake haijavunjwa. Kwa hivyo kuna wanawake wana mapenzi, wameiteka mioyo ya waume, hata wakifariki waume bado wanaendelea kuwataja. Tofauti kuna wanaume wengine kama alivyosema mwalimu, anatamani mke afe, kufa hafi, cha moto anakiona. Ila sifa nzuri ya wanawake Abu Salama walielewana na Umu Salama. Unaona? Kwa hiyo Mtume alimuelewa Bi Khadija. Hivi ndivyo maisha yalivyo. Lakini jambo la tatu la wanawake, wanawake ukitoa mapenzi, ukitoa moyo wa huruma, wanawake ni wavumilivu sana. Wavumilivu sana, wavumilivu. Wamekuwa ni wahanga wa maisha ya ndoa. Uvumilivu wao. Kwa mfano, kuna kesi ikitokezea ndoa hapatikaniki mtoto, ndoa haina mtoto, ni rahisi kuona wanaume wanaanza aidha michepuko ama lawama lawama mpaka familia kumuona mwanamke anajaza choo, lakini huwa anabeba, anakubali hiyo hali. Kwa hiyo wanawake ni wavumilivu, hata ikitokezea mtoto amechelewa, wao ni wavumilivu, lakini sisi wanaume uvumilivu hatuna. Tuko tayari kumliza mwanamke, kumtoa chozi, kwa sababu mwanamke hazai, anafunguliwa mlango wa mahawala ama kufunguliwa mlango wa mathna. Huko kwenye mathna kukipatikanika mtoto, yeye tena ndio hana thamani. Lakini vyote hivi mwanamke huwa anavumilia. Mwanamke anavumilia. Kuna wanawake waliovumilia, wameweza kuolewa. Unamuoa mwanamke unampeleka kwako, hajui kwako kukoje, lakini kakubali. Kuna maneno yanasema mwanamke anapoolewa ni kama kuweka mkono wake kwenye kiza, hajui kilichopo ndani ya hicho kiza. Lakini mwanamke anakubali, anakuja kwenye ndoa, anakuja, anakusikiliza wewe, anaacha wazazi wake, anakuja kwako. Ni wavumilivu. Lakini je, hawa wavumilivu wameangukia mikono salama? Naam, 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 naam.
Labda kabla haujatoka hapo katika hizo sifa tatu, nilikuwa naomba uchambuzi kidogo. Tunapozungumzia mrejesho, pindi mwanamke anapotuma message zile za kimapenzi, mwanamume anatakiwa ajibu katika hali gani kuonyesha ule mrejesho, la kwanza. Lakini la pili, kuna kitu umezungumza, kuna mapenzi na huruma, kipi kinaanza na jamii wapi inafeli katika hili? Lakini vile vile kustahamiliana, kwa maana ile leo jamii inamuona mwanamke hapati ujauzito, lakini kwa upande mwingine utamkuta kumbe mwanamume ndio mwenye tatizo hilo.
Hapa tunatakiwa tufanyeje kwa pamoja katika kulijenga swala zima hili?
Naam, nashukuru sana, nashukuru sana. Swali la kwanza, hebu rejea la kwanza.
Swali la kwanza nilikuwa nataka ufafanuzi kwa upande wa mrejesho. Endapo mwanamke anakutumia kwamba natamani hiyo foleni nisimame ili niweze kuugusa uso wako.
Nisimame.
Huyu anayetuma message katika kuonyesha yale mapenzi na mrejesho ni sifa nzuri umeitaja.
Na
Yeye anatakiwa aifanyeje?
anatakiwa naye alete mrejesho. Ukipewa kitu kizuri na wewe rejesha kizuri. Pasi hata katika uwanja wa mpira, la pasi ikipigwa lazima irejeshwe isipotee. Sasa wengi kwenye ndoa pasi zinapotea. Kusema I love you, I love you too. Uhibbuki uhibbuka. Yaani hivyo hivyo, ndivyo hivyo.
Kwa hiyo ukiletewa pasi na unaigonga kwa kisigino, mnasafiri kwa pamoja.
Lazima irudishe. Alafu ndio safari ya mapenzi inafanya nini?
Inaendelea.
Sasa wengi kwenye majumba pasi zinapotea. Ni utemi kwenda mbele, watu wanahamisha mazingira ya tabia mbaya za mtaani ama kwa marafiki zao wanazihamisha majumbani. Kwa hiyo mapenzi yanatakiwa nipe nikupe. Ukipenda kupewa na wewe shati uwe tayari kutoa. Hii ndio kanuni.
Na swali la pili hapa tumeona kuna mapenzi na huruma, lakini jamii kubwa sasa hivi inaishi katika ile hali ya huruma kwamba naishi naye tu lakini namuonea huruma huyu kwa sababu ana kisukari, ana nini. Hii nayo inapotelea wapi jukumu hili?
Uliniuliza hapo katika hili ukanambia kipi kimeanza, ni huruma au mapenzi?
Kipi au mapenzi
Aya inasomeka wajaala bainakum mawadda. Haiwezi kuja huruma kama hakuna mazingira ya mapenzi.
ya mapenzi?
Kwa hiyo yatangulia mapenzi ndio yatauchuma moyo. Mapenzi yatauvuna moyo. Moyo ukishavunwa, hata ukizisoma kasoro, moyo utakubali kuzibeba. Ukimpenda mtu utabeba shida alizobeba. Hii ndio kanuni. Kwa hivyo mwanandoa ili apate moyo wa kuto kuyaona mapungufu ya mwenzie ni kwamba lazima umoyo kwanza upandikiziwe, yani upandikizwe, uwekezwe. Mtu akishawekeza, mfano mwanamume wakati mwanzo wa ndoa, wakati akitoka na mke auti, yule mke kwanza mke alijikwaa, alipojikwaa mume akamwambia, pole habibi, ya habibi, natamani hilo jiwe lingekaa upande wangu nilibutue kuliko mtoto mzuri kama wewe. Sasa jamani. Lakini maisha yalivyoenda tayari uwekezaji kwenye moyo ukashuka. Mke yule alipojikwaa, mume anamwambia we macho una uoni? Unajifunza kitu. Anakumbuka binti mwanzoni mwa ndoa alipovunja chupa ya chai, mume alisema inna lillahi wa inna, hata roho za binadamu zaondoka itakuwa chupa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lakini baada ya mwaka mmoja wa ndoa kuvunja tena chupa, akakoga matusi, we mshamba, babako anayo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo tukiwekeza kihisia, basi tutavuna uvumilivu, tutavuna mapenzi katika mioyo. Nguzo mbili, mapenzi na huruma. Mapenzi na mawaddatan wa rahma.
Wa rahma.
Mapenzi pacha wake huruma. Mapacha hao wasitenganishwe. Yaanze mapenzi ili kuvuna nyoyo ya mwenzio, alafu huruma itazalika. Huruma ni mtoto wa mapenzi. Naam.
Na Sheikh Othman Michael. Na Sheikh Othman Michael, umesikia mizinga inakuja.
Naam.
Sasa sijui unatoka vipi kwa upande wako?
Kama imetosha unaambie, kama haijatosha niongeze tena.
Ongeza tena.
Ngapi?
Tatu.
Hata moja.
Haya, katika sifa hizo
Sheikh Dimoso naam.
kuna sifa, kwa sababu zote ni hatari na lengo watu wajirekebishe, na si kwamba nawasema mimi na nukuu tu. Kuna sifa al-barraqa, al-haddaqa, an-nashiza, al-ahira. Nimalize na sifa hizo ili kutengeza, na kama nilivyo sichambui sana ili kumaliza haraka. Sifa ya mwanzo chafu ya upande wa kikeni ni sifa mwanamke anaitwa al-haddaqa. Al-haddaqa ni sifa inatupunja, inatuyumbisha wanaume, tushindwe kusimama nao vizuri. Al-haddaqa sema la tudimu nadhara, ni mwanamke ambaye hatosheki na mume wake, yani kila anachokiona anakitaka.
Ukienda kutembea naye kwa jirani akakuta sofa seti kama hizi, ugomvi. Sisi hatuna nyumba, sisi tuna kibanda tu, nyumba ipo kule. Wewe utasema tuna viti. Ah, viti vya watu fulani, na mimi lile nalitaka. Fulani ana kabati la 600,000 ndani. Sasa kuna baadhi mpaka ya wanaume anaogopa kwenda na mke wake kwa rafiki zake. Kama ana uwezo, mke wake hana kanaya, hana kutosheka, atansumbua huyu. Maisha ni riski, Allah analeta, na maisha ya kweli, kama unanipenda kuwa tension na mimi, sio ninamiliki nini, haya mengine ni majaliwa. Watu wote wangefanya matajiri, ufikiri ingekuwaje? Wanawake wazuri wamepita, bintie Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatima radhiallahu ta'ala anha, mpaka macho anaingia ndani kwa njaa. Kwa hiyo na wanaume si wote watakuwa na uwezo. Hata Allah sema ba'dhuhum ala ba'dhin wa bima anfaqu. Wanaume ni wasimamizi, akataja baadhi kwa baadhi na viongoni mwa vile ambavyo Mungu bima faddala Allah ba'dhuhum ala ba'd, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi kwa baadhi. Mwenyewe aloumba anajua ametufadhilisha kwa nguvu, kwa kuoa, kwa kuacha, kwa kipato, na hichi kipato hakifanani. Sasa leo hii mimi na wewe maisha yetu ya kupanda daladala, kwa sababu nimemtembelea rafiki yangu katukirimu kwake, niogope kwenda na wewe kwa sababu ukifika utanisumbua, nawe utakaniwe na gari nitalitoa wapi? Kwa hiyo alhadaqa la tudimu nadhara, utautaka ulimwengu mzima. Hii ni sifa mbaya. Sifa ya pili inayofanana na hiyo ni mwanamke anaitwa almutabahia. Anasema almutabahia hiya almar'atu allati tatafakhar ala akhwatiha, ni mwanamke ambaye anajifakharisha, anajigamba, anajidai mbele ya dada zake. Huyu sasa amempata tajiri, basi hatusemi mambo yangu mazuri, baibui mimi sivai za Kitanzania kutoka Dubai, baibui zangu 200,000 300,000. Mnaweza mkawa na simu kama hii, mimi simu yangu milioni 3, iPhone hiyo. Navaa pete mpaka vidole vya miguu. Sasa sambamba na maneno hayo, anamkosti sana mume wake. Mara nyingine utafikiri wanao utajiri, akivaa nguo siku mbili kampa mtu, sifa tu ili aonekane, na akimwona mtu kitu fulani anacho lazima naye akikompe, na mimi ninunulie kabati la fulani. Huyu ni mutabahia. Lakini sambamba na hilo, tabia chafu hiyo iachwe. Tabia nyingine inatukera na mimi inankera, japokuwa mimi alhamdulillah nimesalimika nayo, ni mwanamke anaitwa Albarraqa. Albarraqa ni mwanamke ambaye hajipambi, hajiweki smati, hajiweki kivutizi mbele ya mume wake. Akiwa na mumewe, yale maguo ya deki, mikaniki, miguo nyeusi ile anakaa nayo, hasa azae. Lakini sifa ya mwanamke mzuri, atamtaja Mwalimu Dimoso, huwa anamuacha mtoto, anamshughulikia mume, kwa sababu wewe ndio reception. Mimi nikija wewe ndio umeitwa utulivu. Sasa nikija mwenzangu unanuka maziwa shingo nzima, nikija mwenzangu unanuka jasho, mwenzangu hata kuvaa kanga yenyewe umevalia juu ya kiuno hivi utafikiri mbibi. Lakini sasa tusikie kuna harusi ya fulani, ndo ile gauni nzuri nilokununulia ndo wakati wa kuvaa, ndo ule mkufu ule nini nilokununulia. Kwa hiyo hii ni sifa ya mwanamke anaitwa Baraka. Ukiniruhusu namalizia wawili.
Maliza.
Watatu au wa mwisho anaitwa Al-Ahira. Huyu sasa ni too much. Hii nayo ni tabia chafu. Al-Ahira ni mwanamke anasema la taruddu yadi lamisi, harudishi mkono wa anayemuita. Akisikia ya shingo ndefu flash, anaenda. Umeona? Ni mwanamke ambaye ni mchafu, ni mwanamke ambaye ameugawa mwili wake. Yuko mwanaume ambaye anatengeneza nywele, yuko mwingine wa kumnunulia vocha. Wanasema alhurra tamutu juan wala takul bithadiyaiha. Mwanamke muungwana ambaye si mtumwa anakubali kufa njaa, hawezi kula kupitia matiti yake. Kwa hiyo anayeziniwa si mwanamke huyo. Huyu mwanamke hatufai. Wa mwisho ulioniruhusu Anaitwa annashiza. Qurani imemtaja allati takhafuna nushuzahun, ni mwanamke nashiza. Nashiza ni mwanamke ambaye kharajati, ametoka au anatoka fi taati zaujaha, katika taa ya mumewe. Huyu mwanamke baadhi wakasema afaa kabisa hata kuachwa, ruhusa na kuomba pale mlangoni, baba fulani, mimi naenda kwa mama Fidorido kusuka. Subiri, subiri, kwa heri bwana, unamkuta ashaondoka. Hii sio tabia nzuri.
Naam. Mwalimu Dimoso.
Naam. Nashukuru sana, nashukuru sana. Mwalimu, tuko pamoja. Yapo mazuri, yapo mazuri. Shilingi na pande mbili.
Kweli kweli.
Sawa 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 sawa.
Ina huku na huku. Lakini mwanamke, miongoni mwa sifa ambazo ni nzuri tunazifurahia kwa wake zetu ni huduma. Ni huduma, huduma, huduma.
Naam.
Mwanamke, huduma ndio asili yake. Huduma. Kwa maana anasimama nyuma ya mume kwa usafi wa nguo za mume, anasimama nyuma ya mume kwa chakula cha mume, na anasimama nyuma ya mume hata pale mume anapokuwa mgonjwa. Wanawake wametuzidi kwa hili. Wakati wanawake wanaonesha usafi wa hali ya juu katika majumba, hapo ndipo nyumba inanoga. Mwanamke anakaa kihuduma, anakaa kihuduma. Kwanza huduma, huduma. Sisi wanaume tunapooa tunataka huduma, ili tunaita customer care. Tunahitaji tuone customer care, huduma, mapokezi. Unakutana mwanamke mtaalamu, ukigonga hodi anajua huyu mume wangu. Mapokezi tu na kupara. Akikukimbilia anakudaka, anasema baby wao, anakutuliza kwenye kifua. Akikutoa hapa anakushusha hapa, anaanza kufungua visikizo huku sura na tabasamu. Karibu mume wangu, mkeo nimekuandalia mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Chakula tayari, maji tayari, na mimi niko tayari. Unatangaza huduma, ungependa uanze na nini?
Mashallah.
Hadi unasikia raha, hata madeni unayasahau.
Ah, kabisa.
Kabisa.
Au unasemaje Mwalimu Michael? Kwa hivyo mwanamke anatakiwa akae kihuduma, mwanamke anakaa kihuduma. Hebu mwanamke anayenoga ni yule ambaye haridhiki kumuona mmewe anachomoka na nguo ambazo hazieleweki eleweki. Wapo wanaume tunakutana nao misikitini wakutia kama ni shati amevaa kisikizo kimoja juu kingine chini, hana tofauti na mwanafunzi wa darasa la pili C. Bora angekuwa la pili A.
Si.
Unaona kabisa huyu mwanamume huko huduma nyumbani hana.
Na.
Mwingine anakuja msikitini ndevu hadi wali umenasa humu. Sheikh vipi anitoeni jamani? Unajua huyu jamaa hana kioo nyumbani. Ana maiti. Kwa hiyo mwanamke anayenoga anayetosha, miongoni mwa sifa nzuri, wanawake wanasimama nyuma yetu, wanatufulia. Unakumbuka mtu mmoja alikuwa anakupeleka kesi kwa Sayyidina Umar. Lakini kabla hajasema pale pale naye akakuta Sayyidina Umar anafokewa na nani? Na mke. Kaambia bwana usiondoke njoo. Hawa wanatupikia, wanatufanyia nini? Huduma. Ndio sifa mwanamke, sifa zinazompamba mwanamke ni yule alokaa nao, anakaa kihuduma, wanatuhudumia. Hawachoki, unarudi saa yote anakupikia, anafanya nini? Tukiwa wagonjwa, angalia huduma zao zinavyokuwa nzuri, wanatuhudumia kiasi ambacho mpaka una feel tofauti, wengine hawapati mrejesho. Lakini mwanamke kihuduma, usafi wa mume, mbali ya nguo zake, hata mwili wa mume. Mwanamke unakuta anatenga katika wiki siku moja, anakuandalia maji ya vuguvugu kwenye beseni, ukikaa kwenye kiti unalowesha miguu, anavuta robo saa ili miguu ilowe. Wakati huo uso wake unasafiri huku, lakini hesabu zake anataka akichomoa miguu aipige brush. Kuna baadhi ya wanaume unakuta miguu ina magaga kama mikasi, hata akilala shuka zote neti anakatakata kama mikasi. Kwa hiyo mwanamke amekaa kihuduma, unamkuta jamaa mmoja anasema anafurahia mke namna anavyomfanyia huduma za massage, scrub. Unaona sijui unafanyiwa. Okay, wewe unazipata. Mke anamfanyia massage, mume sitamani kukwaza, napenda kuliwaza, umenifundisha kucheza, naruka kama pweza, mapenzi ya koleza, mimi kwako nimeoza, akili yangu tuliza, moyo wangu kuusuuza, nibebe nikubebe, mapenzi yataki ubabe.
Pengine hajaoa.
Lazima ukubali. Kwa hiyo hii ndio sifa wanawake, kaeni kihuduma. Mwanamke ili unoge ndani ya nyumba tunahitaji huduma. Yaani mpaka tunaoa tumeshaona wanawake wengi, lakini mpaka umepewa nafasi haina maana wewe ni mzuri sana.
Inawezekana sura hujulikani kama unaenda mbele unarudi nyuma. Inawezekana ukicheka na kutabasamu hali moja, ukikaa na kusimama ufahamiki, lakini umepewa nafasi. Cheza nafasi yako. Kwa mwanamke ni mtu wa huduma, anakaa kihuduma. Lakini kwa kumalizia, mwanamke sifa zinazompamba zinazomuonesha awe anavutia kwa mume ni usafi. Sisi wanaume tunapenda wanawake wasafi. Aweze kuipanga vizuri samani, sitting room yake, kila kitu kile kwenye mpangilio. Unaona, anakuwa msafi wa mwili wake, anakuwa msafi wa mazingira yake. Shuka, kuna shuka ya kutandika ya kulalia, kuna shuka ya kujifunika, inapigwa na udi kidogo. Mwanamke sifa yake ni usafi. Yaani mwanamke ukiwa msafi, usafi, safi kabisa. Na ndio hivi wanawake malaya barabarani wanatumia silaha ya usafi kuteka waume za watu. Kwa hiyo lau angalia fanya haya wanawake. Hebu mwanamke cheza nafasi yako, na waaminia sana. Yaani sisi kwenu hatugeuzi. Eti mme aanze kuwa jeuri wakati wewe jezi namba yako unaijua. Umesajiliwa kipa tosha kwenye goli, usiruhusu magoli. Naam mwalimu, nashukuru sana.
Nikushukuru sana Mwalimu Dimoso. Somo zuri sana, darsa la leo limependeza kweli kweli, na tumeweza kupata faida kubwa sana watazamaji wote kupitia online zetu ambazo ziko mbele yetu hapa. Lakini kwa kumalizia dakika moja moja, ni wapi washiriki wangu hapa kwamba kwako Sheikh Othman Michael, nini kifanyike?
Inshallah kheri. Almuhimu kinachofanyika, mimi nijibu comment moja kuondosha lawama.
Naam.
Manake hawa watu wanaotizama mitandao, we leo kesho ni shekhe, kesho ushehe hauna. Ukimfurahisha kidogo we ni shekhe, kesho we si shekhe. Niliona comment moja ikisema, huyu shekhe simpendi huyu, anavyotukandia wanawake kama nini vile, kaniudhi kweli kweli. Siku ya pili ikaenda bana darsa nyingine nikapata comment, da, shekhe huyu nampenda. Nilimwona mmoja akasema, mimi napenda sana kutizama shekhe watatu, nampenda Osman Maalim, nampenda Kishki, nampenda Othman Michael. Yaani wakiongea kama mambo ya wanawake wana balance, hawalali upande mmoja. Sasa nataka niwaambie kama hapa tumepangiwa, mimi nizungumze hivi, hatuna ugomvi na wanawake, hatuwapanii. Kwa hiyo ninachosema ambacho kifanyike, hii darsa Mungu akiafikisha isiishie hapa.
Naam. Toba.
Kesho nami nikae upande huo, Mwalimu Dimoso akae huo, alafu arudi tena wa baba nao nao wasemwe, wafokewe, waelekezwe, alafu wapambwe, ili kila mtu ajijue nafasi yake.
Akae upande huo. Sawa sawa.
Kwa hiyo umeniuliza nini kifanyike, hiki ndio kifanyike.
Fanyike. Tukirudi kwa upande wako Mwalimu Dimoso.
Naam, nashukuru niko pamoja na mwalimu. Ni kwamba ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Kwa hivyo ili kuifanya chai iendelee kuwa tamu isichuje, ni kujiupdate, ni kujiupload, kujiongezea maarifa. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametupatia vyanzo vya maarifa, basi tunachoomba tupeane ushirikiano. Mambo yanaweza yakaenda, isipokuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Karibuni sana tunufaike na darasa hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze.
Inshallah, amin.
Amin inshallah.